Habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Patrick J Urassa, na leo nipo katika mwendelezo wa kutoa elimu kuhusiana na biashara lakini na ujasiriamali kwa ujumla wake, ambapo katika kipengele cha leo nitaongelea kuhusu kanuni 6 muhimu za ujasiriamali. Kanuni hizi ndio nguzo za ujasiriamali, ndio nguzo zinazobeba ujasiriamali, ndio ambazo zinaweza zikasaidia kama zitafuatwa mjasiriamali kutoka katika hatua moja ya chini na kuweza kufikia katika hatua kubwa ya mafanikio. Kanuni ya kwanza ni tafuta mabadiliko. Hii inahusu wote, wale wanaoanza biashara na hata wale ambao tayari wapo kwenye biashara. Kwa maana ya kwamba ni vizuri mjasiriamali akae anajiuliza, ni kitu gani kipya, ni kitu gani bora zaidi ambacho kwa sasa hakipo sokoni lakini naweza nikakianzisha sokoni. Aidha ni bidhaa mpya labda ambayo kwa sasa haipo lakini naweza nikaileta na ambayo inaweza ikatimiza malengo fulani ya jamii fulani. Au labda kuna bidhaa ipo lakini inaweza kuboreshwa ili iweze kutimiza malengo zaidi ya watumiaji kuliko vile ambavyo kwa sasa inayatimiza. Au inawezekana ni soko jipya kabisa. Kuna watu ambao bado malengo yao matatizo yao hayajatatuliwa, aidha kabisa au kwa ukamilifu wake. Hayo ni mabadiliko ambayo kila mjasiriamali anatakiwa awe anayafikiria. Kanuni ya pili ni waza kwa ukubwa. Fikiria kwa ukubwa. Think big. Nadhani unaweza ukajiuliza kwamba naanzaje kufikiri katika picha kubwa wakati hata mtaji wenyewe nilionao ni mdogo. Ni vizuri. Unaweza ukaanza kwa udogo lakini ukiwa na picha kubwa. Kwa maana ya kwamba wakati unaanza kwa udogo unaweza kutafuta njia, mikakati ya kuweza kufikia katika ukubwa uliokuwa unaufikiria wakati unaanza biashara yako. Ukianza kwa udogo halafu ukiwa na picha ndogo, manake utabaki hapo hapo katika udogo, na hilo sio lengo la ujasiriamali. Kanuni ya tatu ni tengeneza network. Kila biashara ina wadau. Kila biashara ina wadau ambao wanaweza kukusaidia kwa njia moja ama nyingine kuweza kufikia katika malengo yako, kuweza kukuza biashara yako katika mafanikio. Ni lazima utengeneze network na hao. Mfano ya wadau inaweza ikawa ni wateja, inaweza ikawa ni wawekezaji mbalimbali au hata washauri mbalimbali wa kibiashara ambao wana uhusiano na biashara yako. Hao wanaweza kukusaidia kufikia malengo yako katika ukubwa uliokuwa ukiufikiria. Kanuni ya nne ni jipange kwa yote. Hapa naongelea kwamba unatakiwa ujiandae kwa kupata faida, lakini pia ujiandae kwa kupata hasara. Tunajua kabisa kwamba wakati tunaanza biashara kila mtu huwa anawaza kuhusu kupata faida. Ni kweli, hakuna mtu anayetaka hasara. Lakini kila biashara ina kitu tunaita risk. Risk is a possibility of making loss. Kila biashara ina uwezekano wa kupata hasara. Ni vizuri kujiandaa na yote. Ni vizuri kujiandaa kwa kadiri ya tunavyoweza ili kuweza kuepuka hasara, lakini kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu ambayo hatuwezi kuyazuia na yanaweza yakatusababishia hasara. Kwa mfano, majanga ya asili. Hayo yakitokea, hatuna njia ya kuweza kuyazuia. So ni vizuri kujipanga kwamba hata kama ikitokea hasara, basi tunakuwa tuko tayari kukabiliana na hasara hiyo, tukasimama na tukaendelea na safari yetu katika kufikia malengo yetu katika biashara zetu. Kanuni ya tano ni shikilia msimamo wenye mabadiliko. Maintain a flexible persistence. Msimamo utatusaidia kuweza kufikia malengo yetu licha ya changamoto ambazo tunaweza tukakumbana nazo katikati ya safari hiyo ya kufikia malengo. Lakini kumbuka, katika safari hiyo ya kufikia malengo kuna mambo huwa yanabadilika kutokana na mazingira, pengine watu na kadhalika.
Ni vizuri tubadilike nayo, kwa sababu tusipobadilika nayo tunaweza tukashindwa kufikia malengo. Kumbuka, kuna msemo unasema, when the road gets rough, you don't change the destination, you change the boots. Yaani maana yake ni kwamba inapotokea barabara imeharibika, hatubadilishi tunakoenda, tunabadilisha viatu ili kuweza kuendana na ile njia jinsi ilivyo. Kwa hiyo tusibadilishe malengo yetu, isipokuwa tubadilishe njia ya kuweza kufikia katika malengo yetu. Hiyo ni kanuni namba 5. Lakini kanuni namba 6 ni anza mapema. Usipoanza leo hautokuja kuanza. Usisubiri kuwa mkamilifu kuweza kuanza, kwa sababu hakuna siku utakuwa mkamilifu. Anza leo. Anza leo uweze kupata changamoto zilizopo na uweze kukabiliana nazo kufika malengo. Usipoanza mwenzio ataanza. Utakuja kusema kwamba amekuibia idea wakati haukuanza. Utakuwa huna wa kumlaumu. Kwa leo naomba niishie hapo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Usisahau like, comment kwa sababu mawazo yako ni muhimu mno na tutayafanyia kazi. Kama kuna swali uliza, kama kuna wazo toa. Lakini pia subscribe ili uweze kupata video mpya kila inapotoka. Napenda pia kuwaambia kwamba natoa ushauri wa kibiashara kwa maana ya business consultants. Kwa hiyo ukihitaji usiache kunitafuta katika namba 0767 70 10 69. Kama kuna kitu kimekwama, una biashara unataka kuanzisha, hujui jinsi ya kuanza, usiache kunitafuta. Unapata hasara, hujui unapataje, usiache kunitafuta.